Insha Allah tutaendelea na darasa yetu kuhusiana na mavazi upande wa vazi ya kisheria upande wa wanawake. Uislamu ni dini iliyokamilika, imeweka nidhamu na maelekezo mbalimbali kupitia maneno ya Allah. Qur'an ndio mwongozo na ndio sheria yetu. Kadhalika akaletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam abainishe katika Qur'an, abainishe Qur'ani, awafafanulie watu Qur'ani inasemaje, Allah anasemaje, kitu gani hakitaki, kitu gani anawaamrisha. Hiyo ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Allah katika Qur'ani anasema katika surati An-Nahl, wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay. Kadhalika sehemu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wa anzalna ilayka adh-dhikra. Naam, hii ndio haya ninayokusudia katika surati An-Nahl. Wa anzalna ilayka adh-dhikra katika aya 44, na tumekuteremshia wewe Qur'ani litubayyina linnasi, ili uwabainishie watu ma nuzila ilaihim, yale tuliowateremshia. Kwa hiyo akaletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili afafanue ile Qur'ani, awaelezee, wala'allahum yatafakkarun, ili wapate kutafakari, wapate kujua, wafahamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuibainisha Qur'ani ili watu wajue. Katika yaliyobainishwa na Qur'ani, yaliyotajwa katika Qur'ani ni suala la mavazi kwa akina mama. Katika yale yaliyobainishwa na yaliyotajwa na Qur'ani ni kuhusu mavazi ya kisheria kwa wanawake, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akalibainisha jambo hili ubainifu wa wazi kabisa. Na inshallah na huko pia tutataja vidhibiti, kanuni za kufahamu vazi la kisheria kwa mwanamke kama tulivyotaja kwa wanaume. Kadhalika na upande wa wanawake kuna kanuni tutazitaja. Kanuni ya kwanza ni isti'abu jamii albadan illa ma stuthniya, kwamba nguo anayovaa mwanamke wa Kiislamu imuenee mwili wake wote, imfunike mwili wake wote. Na hiyo ndo maana ya neno jilbab, imuenee mwili wake wote. Qur'ani Allah anasema wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa lile ambalo limedhihiri lenyewe. Wanawachuoni wanaeleza inawezekana mwanamke amevaa nguo ndani, amevaa na jilbabu juu, alafu chini labda sehemu alikuwa amevuka katika kutembea hatua zake, ikaonekana nguo aliyovaa ndani kwa chini yake. Yani kama hivi ukivaa kanzu inaweza ikaonekana suruali aliyovaa ndani imedhihiri yenyewe, lakini asli hajaidhihirisha. Au wanawake walikuwa wanavaa kwanza mtandio, alafu baadaye ndio wanavaa ile nini shungi lake, anavaa jilbabu yake. Kwa hiyo inawezekana ikaonekana ile mtandio wake uliokuwa ndani aliotanguliza katika kufunika, kufunga kwanza kichwa chake, kwa sababu akivaa peke yake itateleza, nywele zitaonekana. Kwa hiyo anavaa kwanza khimar, mtandio, akajifunga nywele zake zisionekane. Sasa inawezekana ikaonekana ile pia imedhihiri lenyewe, lakini asili si kwamba yeye amefanya nini, amedhihirisha. Kwa hiyo ikakataza kudhihirisha mapambo sehemu katika mwili wake mwanamke, ikamruhusu kwa baadhi ya watu, illa libuulatihinna au abaihin. Ikataja Qur'an, mtu aweza kudhihirisha kwa mume wake, mkwe wake, Sawa, wazazi wa mume wake, ndugu zake, dada zake. Qur'ani ikatoa maelekezo. Na huko kudhihirisha huko pia kuna vitu gani vidhihirike. Si kwamba mtu akikaa na kaka yake kwa sababu anzaliwa baba mmoja mama mmoja wote ndugu, basi za ukaa mapaja yako wazi, sawa, kifua chake mwanamke kiko wazi. Hakuna namna hiyo, hata mbele ya mwanamke mwenzie asifanye hivyo. Vile ambavyo vinadhihiri ada, kama mtu shingo yake, nywele zake, mikono yake, miguu yake, mpaka si kwamba ni kwamba mtu aweza kukaa vyovyote vile kama watu wa makufaru wanavyofanya. Mtu kama amevaa kitaiti chake tu basi amekaa, maana yake yuko na kaka yake, yuko na baba yake. Hakuna nidhamu ya hivyo katika Uislamu. Kwa hiyo kanuni hii ya kwanza kwamba vazi la mwanamke wa Kiislamu liufunike mwili wake wote isipokuwa zile sehemu ambazo zimefanywa istina, zimevuliwa, kama hivyo nilivyotoa mfano. Kwa hiyo aya ya kwanza inayotumika ni aya katika surati Al-Ahzab aya ya 59, ni katika msingi huu unaotumika. Kadhalika aya katika surati An-Nur aya 31, katika misingi kubwa ya mavazi ya kisheria ya mwanamke. Aya 31 ya surati An-Nur ndio ile sehemu yake nimetangulia kuisoma, na aya ya 59 ya surati Al-Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna, wateremshe juu yao min jalabibihinna, jilbab, majalabibi yao. Jilbabu ni vazi ambalo linamstiri mwanamke mwili mzima katika lugha ya Kiarabu, ndio maana jilbab. Hii pia ni katika msingi aya hii. Ni aya imekuja kuweka wazi kwa mwanamke anatakiwa austiri mwili wake wote, na ndio maana al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake akataja ay la yudhhirna shay'an min az-zina lilajanib. Aya hii inafahamisha kwamba mwanamke asidhihirishe chochote katika mapambo yake kwa wanaume wa kando ambao wanaweza kumuoa, ndo ajnabi ambaye anaweza kumuoa katika sheria. Asidhihirishe chochote katika mapambo yake, asionyeshe chochote katika mwili wake sehemu ya mapambo kwa mwanamume wa kando, kwa mujibu wa aya hii. Illa ma la yumkinu ikhfa'uhu, isipokuwa kile ambacho hakiwezekani kukificha. Ni kama hivyo nilivyotangulia kusema, mtu amevaa nguo yake, kuna nyingine amevaa ndani, inaweza ikaonekana kwa chini, labda katika kutembea kwake au sehemu ya kupanda hivi, akiinua mguu wake inaweza kuonekana nguo ya chini yake. Hii kuna ambayo la yumkinu ikhfa'u, ambayo kuna tasamu, sheria imesamehe hilo. Kwa hiyo mwanamke afahamu hilo, afahamu hilo. Hivyo ndio wanavyoeleza masahaba Abdullah ibn Mas'udi, maana yake chenye kudhihiri ni kama hicho. Kwa hiyo hii ni kanuni ya kwanza. Lakini kanuni nyingine ambayo inamhusu mwanamke katika vazi lake la kisheria ni kuwa nguo aliovaa alla yakuna, isiwe hiyo nguo zinatan fi nafsi, yenyewe ni pambo. Hiyo nguo yenyewe aliyovaa ya kustiri yenyewe ina mapambo, yani yenyewe ni pambo, ni pambo tayari. Hiyo nguo amevaa jilbabu, amevaa buibui lake na maua na kadha, hiyo nguo yenyewe inaambiwa kustiri yenyewe imepambwa. Kwa hiyo anahitaji avae nguo nyingine ya kufunika yale mapambo, sio? Yani mtu ameambiwa kwamba mwanamke avae nguo ambaye itastiri mapambo yake, alafu hiyo aliyoivaa yenyewe imepambwa pia, maana anahitaji avae nyingine tena. Kwa mwanamke atavaa nguo yake ile ya juu yote na mapambo, haifai. Ndio kwenye Qur'ani katika ile surati An-Nur aya 31 iliposema wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao. Kwa hiyo vazi la kisheria mwanamke akivaa isionekane pambo nje yake, uzuri ule wa nguo. Muda mwingine utakuta mtu ametia stone vya gold vile viko, sasa hauwezi kwa sababu ni tayari ni pambo, ushaipamba, na hiyo ndio ulioambiwa ulifunike, wewe ndio umekuja kulivaa juu pia, kwa tayari ni kosa. Kwa hiyo mwanamke pia afahamu hivyo, afahamu hivyo.
Na ndio maana Uislamu utakuta umemtaka mwanamke sehemu yake kubwa awe ni sehemu ya kukaa kustirika, akitoka kwa dharura fulani, tofauti na wakati wa sasa ulivyo. Wanawake zikawa wanatembea sana kuliko wanaume dunia nzima, lakini asli kwa sababu wao kuna vitu havitakiwi kuonekana, tofauti na mwanamume. Kwa hiyo kama wanatakiwa wajistiri zaidi wasionekane sana, basi pia ni maana yake wasitoke sana katika majumba yao, ndio kitachowasaidia. Sababu ukitoka utaonekana tu, isipokuwa utoke kwa dharura. Na ndio maana katika as-salafiyat wapo wanawake katika salafi huko waliokuwepo zama hizo wanafahamika, anasema kwamba hajawahi kutoka nyumbani kwake isipokuwa mara tatu tu ndio alitoka nyumbani kwake. Mara ya kwanza alikuwa anatoka kwenda kuswali Idi, swala ya Idi, sababu wanawake wanakwenda. Mara ya pili alitoka alipoolewa kutoka kwake kwenda kwa mume wake. Mara ya tatu alipokufa amtolewa jeneza kwenda kuzikwa. Ndio mara tatu tu alizotoka nyumbani kwake. Yani akitoka kwa sababu iliyomtoa ima kwenda kuswali Idi, au alitoka kwa sababu ya kule kuolewa akaenda kwa mume wake, au alitoka siku aliyokufa akatoka kwenye jeneza akatolewa kwenda kuzikwa. Lakini leo mwanamke kuanzia asubuhi mpaka jioni hayuko nyumbani kwake. Na watu wana mambo mengi nyumbani, kuna mfanyakazi mwingine huyu anafua, huyu mwingine asafisha choo nini, asafisha washroom, huyu mwingine sijui ataangalia mtoto tu, hajui yukoje, tabia zake ziko vipi. Ye kinachomshughulisha ukijui. Mtu anakuwa hivi anafanya kazi, ameajiriwa mpaka anazeeka, mpaka anakufa bado ana madeni anadaiwa. Yale yake mwenyewe ya kula tu peke yake ashindwa kulipa mpaka mkufa. Sasa ulimwengu hauwezi kumaliza. Muulize mtu kwamba kiasi gani cha pesa ukipata hiki utasema mimi basi. Nani anajua? Upewe ngapi? Lau humu tuliokuwa katika hiyo hall ijazwe pesa yote, uambiwe wewe tumia kidogo kidogo, basi kila siku utakuja kuziangalia kwa zimpungua au wazitazama waangalia mbona zifika hapa, na nzako wewe tu, kwa sababu hivyo ndo alivyoumbwa mwanadamu. Khuliqa haluan lihubbil khairi la shadid. Kwa hiyo ndugu zangu, hasa dada zetu wanawake, waipe heshima sheria ya Uislamu na dini yao. Mtu asikubali kukashifika mwili wake kwa sababu ya mambo ya kilimwengu, apate kitu fulani katika faida kadhaa, afanye hivi, akavua hijabu, akaona aendani na watu wa kisasa pia, labda kujifunika funika nini bwana, hii utakuja kutubia ukizeeka huko, wengine wasema hivyo. Uislamu hauna utaratibu huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun la tasal anhunna, wanawake wa aina tatu usiulize, hao ni wenye kuangamia, usiulize habari zao, ni wenye kuangamia. Akasema wa mar'atun ghabat anha zawjuha qad kafaha mu'nata ad-dunya fatabarrajat ba'dahu fala tasal anhun. Mwanamke ambaye mumewe amesafiri, amemwekea huduma zote pale nyumbani, anaweza kutumia, kula iko, kila huduma zote ziko, lakini akatoka nje, alafu ukadhihiri sehemu ya uzuri wake huko nje, huyo ni mwenye kuangamia. Mambo yote yani yule mume wake zamtosheleza, akamletea kila kitu pale nyumbani, sehemu ya kukaa, halipii chochote, si mambo ya moto, si mambo ya kadha, renti za jumba zote alipa yule mume, chakula kipo, lakini lazima atoke akafanye jambo lake lingine, ukaonekana sehemu ya uzuri wake katika mwili wake, huyo ameangamia, sababu hana sababu yoyote ya kutoka kwanza. Kadhalika kanuni nyingine, sitorefusha kwa sababu ya wakati, maudhui ni pana, lakini nitazungumza kiasi cha kutoa tambii. Kanuni ya tatu ni an yakuna safiqan la tashif, ni kuwa vazi atalovaa mwanamke wa Kiislamu iwe ni zito, ile maki yake ni nzito, la tashifu, halionyeshi ndani. Kule pia kwa mwanamume tumesema isiwe transparent vazi lake, sio? Hii wanafanana na mwanamke pia. Asivae nguo, yani ameambiwa mwanamke akitoka nyumbani nje ya nyumba yake huko avae stara, afunike mapambo yake, alafu yeye amevaa nguo inaonekana yale mapambo ndani. Sawa? Amevaa nguo nyepesi Inaonyesha ndani. Kwa hiyo inajulikana ndani amevaa nguo ya rangi fulani. Mwanamke huyu amevaa mfano buibui lake, lakini inaonyesha mule ndani amevaa nguo kitambara cha rangi fulani. Haya ni makosa. Ni makosa, bado hujijistiri. Hujijistiri bado. Kwa hiyo iliyo ni vazi lina uzito, isiwe nyepesi, halionyeshi rangi ya nguo iliyovaliwa ndani. Na hii ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sayakunu fi akhiri ummati nisaun, watapatikana mwisho wa umma wangu wanawake kasiyatun, wamevaa kwa dhahiri unaona amevaa, lakini ariyatun, kisheria wako uchi. Katika dhahiri ukimwangalia unaona amevaa, mtu amevaa buibui lake, ametoka amevaa mwenyewe anasema mjistiri, lakini kiutaratibu wa Uislamu yeye yuko uchi. Ala ruusihinna, juu ya vichwa vyao, kaasnimatil bukhti, kuna nundu zile kama nundu ya ngamia. Mtu amefunga nywele zake ameziweka katikati ya kichwa chake, anaonekana mwanamke. Au mwingine amewekea huko nyuma, mwingine amewekea pembeni, mwingine wale zo nywele hana, ameweka tu kitu basi ameweka maskini wala yeye hizo hana nywele. Ukienda ukimtoa pale hana kitu. Nini sasa una act kwamba kwa nini usiishi kama ulivyo? Tatizo nini? Kwa hiyo yule aliyenazo pia akifanya hivyo apata dhambi. Sikwambii wewe mdongo kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanawake wa namna hii, il'anuhunna, walaanini hao, waambieni Allah kulani wewe ukimwona mwanamke yuko hivyo. Il'anuhunna fa innahunna mal'unatun, fa innahunna mal'unatun, walaanini, watupieni laana, waombeeni laana, kwa sababu hao ni wenye kulaaniwa, tayari washalaaniwa. Ametoka nyumbani kwake, nywele zake zimeonekana, ukimwona kule waona kwamba hapa kama nundu ya ngamia, kichwa chake kimefura, juu hapa ameweka nywele zake amezifunga au ameziweka huko nyuma. Hao washalaaniwa tayari. Kwa hiyo watanabaha dada zetu wa Kiislamu katika hili. Kwa hiyo makusudio ni wanawake wanaovaa nguo nyepesi ambayo inaonyesha mapambo yake ndani aliyovaa ndani ya nguo hiyo. Kwa hiyo ni kanuni ya ngapi? Ya tatu. Ashartu rabi, sharti la nne, nguo ya mwanamke wa Kiislamu na kanuni ya nne, an yakuna fadfada, liwe ni vazi pana. Kule kwa mwanamume pia tumeona isiwe tight, imemshika mwili wake. An yakuna fadfada, liwe ni vazi pana, sawa, ghaira dayiqin, si lenye kumbana, si lenye kutaiti mwili wake. Fayasifu shay'an min jismiha, ikasifia sehemu katika mwili wake, kwamba mwanamke huyu mkono wake hapa umekuwa mnono, tumbo lake liko hivi. Mwingine anavaa nguo ili tumbo lote lachoreka, kila kitu, kwamba tumbo lake liko hivi, mguu wake uko hivi, wanavaa hivyo. Nini Muislamu? Ni haram mtu kuvaa hivyo. Kama ilivyokuwa kwa mwanamume pia tumetangulia kuzungumza ni haram mwanamume kuvaa nguo imembana, imetaiti mwili wake, haifai. Kadhalika na mwanamke. Utaona mwanamume akivaa, akirukua, akisujudu, mtu akiangalia nguo imembana, inaonyesha kwamba ile nguo aliyovaa ndani, kama amevaa boxer kama kitu gani, utaona imechoreka kabisa. Mtu Muislamu hawezi kuvaa hivyo, ni haramu mtu kuvaa namna hiyo. Kadhalika mwanamke wa Kiislamu pia anaweza kuvaa kama hivyo, ni haramu, ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza. Kwa hiyo ni kanuni ya nne, sharti la nne la vazi la kisheria la mwanamke. Ashartu alkhamis, sharti la tano na kanuni ya tano, alla yakuna mubakhara mutayyaban, lisiwe ni vazi limetiwa manukato au perfume zile, mafuta mazuri, wengine hivi uturi. Mwanamke anatoka nje ya nyumba yake alafu ametia manukato au amelifukiza na udi, ndo akavaa kote akupita ananukia, wanaume wanamtazama. Ni haram. Kwa hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma imra'atin ista'tarat, mwanamke yoyote aliyejitia perfume, jitia uturi nguo yake, ametia manukato, ametia udi, mwanamke yoyote aliyefanya hivyo, Famarrat ala qaumin, halafu akawapitia watu wanaume, liyajidu rihaha, ili wapate harufu yake, wakavuta ile harufu yake. Amepita mwanamke na nguo ina manukato, alafu wanaume wakavuta ile harufu yake. Fahiya zania, huyo hukumu yake ni mzinifu. Kila mwanamume aliyevuta harufu maana kama mizini naye, hukumu yake hapata madhambi hivyo, ni zania. Hiyo ndo angalia maneno makali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na angalia wanawake walivyo hivi leo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza wanawake wakati ule, wanawake wa kisahaba, tena wanakwenda msikitini. Idha kharajat ihdakunna, atakapotoka mmoja wenu ila almasjidi, kwenda msikitini, fala takribanna tiba, asikurubie manukato, akajitia uturi nguo yake. Anawaambia wanawake wanaokwenda msikitini, sikwambii mwanamke anayekwenda sokoni au ametoka kwenda kutembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hilo. Ndio maana Abu Huraira alikutana na mwanamke njiani, akapata manukato ananukia, akamuuliza unakwenda wapi wewe? Unakwenda msikitini? Akasema ndiyo, naenda msikitini. Unaenda msikitini na hali ya kuwa umeshajitia manukato? Akasema ndiyo. Akaambia farji'i faghtasili, rudi nenda ukaoge nyumbani kwako. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min imra'atin, akamsomea hadithi ile ya hakuna mwanamke yoyote atakayetoka nyumbani kwake kwenda msikitini ikawa amejitia manukato, sawa, alafu watu wakapata harufu yake, mtu huyo Allah hakubali mtu huyo swala yake mpaka atakaporudi nyumbani kwake akaoge. Kwa hiyo rudi ukaoge, alafu ndio utaenda tena msikitini. Huyo anakwenda msikitini amerudishwa na sahaba Abu Huraira. Sharti la sita katika vazi la mwanamke wa Kiislamu na kanuni ya sita, alla yushbiha libasa ar-rajul. Ili pia wanafanana na kule, isifanane na vazi la mwanamme. Mwanamke asivae mavazi ya mwanamme, mavazi maalumu ambayo anatakiwa avae mwanamme. Mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kuvaa. Kuna nguo nyingine wanashirikiana namna zilivyotengenezwa, anaweza kuvaa mwanamme, anaweza kuvaa mwanamke. Hata viatu vya mwanamme asivae, wala siazime anasema natoka hapa nenda pale tu. Ah, hutakiwi kuvaa, hutakiwi kuvaa kabisa, ni haram, asivae hivyo. Kwa hiyo nilitangulia kutaja hadithi kule nilipozungumza mavazi ya wanaume, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ar-rajula yalbisu libsata al-mar'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani mwanamume ambaye anavaa mavazi ya mwanamke, wal mar'a, na mwanamke talbasu lubsata ar-rajul, anayevaa mavazi ya nani? Ya mwanamume. Amelaaniwa. Kule kuvaa tu ushalaaniwa, akivaa tu amelaaniwa. Kadhalika katika hadithi nyingine sema laisa minna man tashabbaha birrijali minan nisa, si katika sisi mwanamke aliyejifananisha na mwanamume, alijifananisha na wanaume. Wala man tashabbaha bin nisa minar rijal, wala wanaume walijifananisha na wanawake. Mwanamke amevaa kipuli, mwanamume amevaa kipuli chake hapa, mwingine amevaa nini ile maita cheni sijui amevaa mwanamume hawi hivyo, mal'un, amelaaniwa. Mtu avaa herini katika nini yake, sikio lake, mwingine asonga nywele zake kama mwanamke, mal'un, amelaaniwa. Wote wamelaaniwa katika sheria ya Uislamu. Kadhalika kuvaa vitu vya dhahabu katika mwili wake mwanamume, mal'un, amelaaniwa, kwa sababu ni hasa kwa wanawake, isipokuwa katika hali fulani wanaume ataruhusiwa kuvaa kwa namna fulani. Yeye inaelezwa katika vitabu vya fiqh. Kwa hiyo ni kanuni ya sita kuhusu vazi la kisheria la mwanamke. Na kanuni ya saba, alla yushbiha libasa alkafirat, isifanane na nguo za wanawake wa kikafiri. Inawezekana kwamba kuna mavazi inafahamika kwamba haya wanavaa wanawake wasiokuwa Waislamu, basi mwanamke wa Kiislamu asivae yale kuiga kwamba na yeye pia ni aonekane ni mtu anaendana na wakati, sio? Hapana hivyo, asivae hivyo, sheria imekataza.
Haifai watu kujifanisha na Mayahudi na Manasara katika mambo ya itikadi na katika mambo mengine pia. Ashartu thamin, kanuni ya 8 katika mavazi ya mwanamke wa Kiislamu, alla yakuna libasa shuhra. Na hii pia ni kama kule kwa wanaume, isiwe ni nguo amevaa kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Na nimetoa mfano, ima kutafuta nguo ya ghali, katika thamani yake ni ghali, watu wote, watu wa maeneo ya hayo wanaoishi yeye hawana uwezo wa kuvaa nguo kama hiyo. Yeye akaenda kutafuta nguo ya ghali kabisa, thamani yake iko juu, akanunua, akavaa, ikawa jamii yote kila anapopita watu wanamtaja kwamba ile nguo hawezi kununua mtu ile nguo kadha, au akatafuta nguo ya zamani hata watu washasahau mavazi hayo, yeye akaja akavaa pia. Na kuna watu wengine mavazi yao inafahamika kwamba wanavaa watu wa jamii fulani, makabila fulani, wewe ukaja kuivaa huku kwenu, sio tafuta umaarufu pia sio asili yako eh? Kuna jamii zina mavazi yao wenyewe wanavaa nguo zao, inafahamika hivyo. Wewe ukaenda kutafuta, yani mtu leo utakuta mtu wa kawaida tu ameenda kutafuta nguo za Kihindi, wenyewe wanavaa wale mabora nguo zake, amevaa mgongo kwa wazi, sijui kadha, hawe Muhindi wa tangu lini mambo haya? Hii ni vazi wao dunia nzima wanafahamu, wanatambulika kwa hivyo, ni ndio wanavovaa hivyo duniani. Ile ni dini inajitegemea, iko hivyo duniani. Kama wale makalasinga wanafunga mtu kilemba na nywele, hanyoi nywele mpaka kufa, ni ndio itikadi katika dini yake. Sasa wewe unajifanya kalasinga tangu lini? Na kama kilemba uvui. Yani usikuiga vitu vya watu. Uislamu una taratibu zake. Uislamu hakuachiwa mtu amuige anayemtaka. Kwenye Qur'ani utakuta kwamba anatakiwa aige nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata jana amesoma katika mambo ya kuelezwa manhaj, man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mat ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani utakuta inatuhimiza hivyo, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wama kana limu'minin wala mu'minatin, haiwi kwa muislamu mwanamme wala muislamu mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Allah na mtume wake wakishalihukumu jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa na khiyari katika jambo lao. Hapana. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitnatun, isije ikawapata wao fitna. Al-Imam Ibn Kathir amfasiri fitna, ima mtu ataingia kwenye kufuru kwa kumkhalifu mtume, au ataingia katika unafiki, au ataingia katika bid'a kwa sababu mkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam, au yusibahum adhabun alim, au isije ikawapata wao adhabu chungu yenye kuumiza siku ya kiyama. Bali mara nyingine Allah anaweza kuadhibu hapa duniani. Kwa hiyo muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam ndio muongozo bora, na ndio maana mtu katika kuzungumza, wazungumzaji wakizungumza kwenye siku ya Ijumaa au katika hafalati mbalimbali, anasema fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi, na muongozo ulio bora hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu mwingine atakuja na muongozo kuliko muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunasoma Uislamu unatutaka nini katika mavazi yetu. Si suala kwamba linanihusu mimi kama vile chama changu mimi sana waita watu wavae kama mimi. Hapana. Mimi mwenyewe nilikuwaje nikavaa hivi kwani? Sisi tuitana kwamba tuvae tulivyofahamishwa na Uislamu na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia. Na hilo ndio kubwa, kwa sababu mimi siwezi kuja kukuambia kitu. Mimi nina akili, naona akili, tumia akili yako na yule ana akili. Lakini inapokuja jambo la sheria amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, sote akili zetu inabidi tufanye nini? Tulikubali lile. Lakini mimi nikasema na ukaambia mimi sitaki, nataka nivae hivi, na huyo akasema hivi. Lakini sasa ukielezwa mtume ndo aliyesema na wewe ni Muislamu umeshajisalimisha, ndio mfuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewana jamaa? Anaposema Allah kitu fulani, anaposema mtume sallallahu alaihi wasallam kitu fulani, sisi ni wajibu tuielewe Qur'an. Ni wajibu kila Muislamu. Ile ni risala ametumwa nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikisoma Qur'an, kikielezwa kitu uelewe. Riba imeharamishwa, usikurubie zina, yale yote mtu sisi, mimi wewe pia tuelewe, tujue. Si kwamba inasomwa tu alafu baadaye unalia, kutoka hapo uenda kupanga tena kwenye foleni ya kuchukua mkopo wa riba. Hujaelewa kitu kutoka Qur'an. Kadhalika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapozungumza swala la mavazi, si kwamba wataka tuvae kama wao, uvae kama anavyosema mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama ulivyovaa wewe Ndivyo inavyosema Uislamu, basi umepatia, hakuna neno. Na kama sivyo, vaa vile unavyosema Uislamu. Mtu anatakiwa avae hivyo. Tayib. Kwa hiyo hiyo ni sharti la 8, kwamba pia mwanamke wa Kiislamu asivae nguo kwa ajili ya kutafuta umashuhuri. Haya ni masharti 8. Kule kwa mwanamume tumezungumza masharti 7, na huku tumezungumza masharti 8 ambayo tulikuwa tu sharti la mwisho. Mavazi mengine kule nimezungumza pia wanawake pia mavazi ya mapicha mapicha ya viumbe vyenye roho wanayo sana wanawake katika mavazi yao. Haifai Muislamu kuvaa hivyo. Au mtu amvaa saa, sijui kuna kipepeo kile ndani mwaita sijui nani, mfano kama hivyo. Au kuna vitu nguo za watoto zina viumbe pia, haifai mtu kuvaa hivyo. Kadhalika mwanamke wa Kiislamu kujipamba, huo upande mwingine hatujazungumza mapambo ya mwanamke wa Kiislamu yakafanana na mapambo ya makafiri pia, haifai. Bali mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kudhihirisha mapambo yake kwa mwanamke asiyekuwa Muislamu, haitakiwi. Na ndio maana Qur'ani utasoma kwamba kudhihirisha au nisaihinna, ile aya 31 ilisema, au wanawake wenzao. Mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kudhihirisha mapambo yake kwa mwanamke asiyekuwa Muislamu, hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Kama mtu amekwenda kusonga nywele zake mwanamke asiyekuwa Muislamu, haitakiwi katika sheria, hakuna hivyo. Kadhalika na sehemu nyingine katika mapambo. Kwa hiyo watu watanaba, watu waweza kuwa wanaishi pamoja, wanakaa pamoja, walala katika chumba kimoja, lakini mwanamke wa Kiislamu lazima ajue dini yake inamtaka nini. Au mwanamke anaweza kubadilisha nguo kama wanaume, akabadilisha nguo mbele ya mwanamume mwenzie, akavua nguo zote akavaa nyingine, wanaoga pamoja. Uislamu haukubali hivyo. Hata kama mtu ndugu yako, baba mmoja mmoja, huwezi kufanya hivyo. Kwamba huyu dada, mimi dada yangu, mwaoga pamoja wote, watu mmevua nguo. Uislamu haukubali hivyo. Haiwezekani. Kadhalika wanaume hivyo hivyo. Hasa katika hizi boarding ndio mambo yanatokea sana. Kama vile watu kwenye mipira pia. Haoni taabu mtu. Atavua nguo zake na mwenzie, yani hakuna neno. Ni madhambi. Mtu hatakiwi kutizama uchi wa mwenzie, mapaja yake kadhaa, hatakiwi hivyo. Isipokuwa hiyo watu wafahamu mambo kama hayo. Insha Allah tosheke na hayo. Biidhnillah. Masala mengine mtasikia kwa wengine mashehe, na ukipatikana wasaa Allah akajalia wakati mwingine kuonana, basi insha Allah tutakuja kuzungumza mambo mengine zaidi ya haya. Bila shaka tumuombe Allah afya na salama, kadhalika tumuombe Allah al-ikhlas na atuwafikishe na takabalie katika amali yetu hii, na tusamehe Allah pale ambapo tumekosea na kuteleza. Nasallallahu an yuallimana ma yanfa'una wa yanfa'ana ma 'allamana wa yuzidana ilman, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.